Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Muriithi wa Kenya, na kuombeni mlike, mshare na kucomment na kusubscribe katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muriithi wa Kenya Riyadh ya Elimu. Ndugu yangu, sasa nataka niende kukupa elimu, sawa? Kuna majina saba ambayo nitakayokupa. Majina haya saba basi yana siri zake na maajabu yake kwa wale ambao watakaokuwa wanatumia na kufuatilia masomo haya. Sawa, nitakupa kwanza majina sita alafu niingie katika majina saba. Siri za majina sita ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majina sita yaliyomo ndani ya maneno yafuatayo, ukiyasoma mara 41 kulingana na nia yako, basi utafanikisha kila unachokikusudia. Sawa, maana yake hapa kumejumlishwa jumla ya mambo unayoyataka wewe, kukidhiwa haja, vile vile kuondoshewa matatizo, vile vile unaweza pia vile vile ukayatumia katika mipango yako mbali mbali bila kutumia sawa visomo vingine. Ni dua ndogo ambayo utakapoisoma ina uwezo wa kujumlisha jumla ya mambo unayoyataka wewe, lakini uangalie ni wakati gani unapokuwa unaifanya ile kazi yako. Sawa, majina sita yaliyomo ndani ya maneno yafuatayo. Haya majina utasoma pamoja na dua yake mara 41. Kisha chukua ubani dhukra, unaweza ukachoma kwa muda wa kheri, alafu unatia nia ya Rabbi na kusudia mimi nipate hiki. Dumu kusoma hivyo ndugu yangu, ndani ya siku 21 nyingi hizo lazima utafanikiwa ndugu yangu. Majina gani hayo? Bismillahir Rahmanir Rahim. Fardun, Hayyun, Qayyumun, Hakamun, Adlun, Qudusun, Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra. Sawa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wacha nirudie. Fardun, Hayyun, Qayyumun, Hakamun, Adlun, Qudusun, Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra. Let me repeat again so that you can understand better. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fardun, Hayyun, Qayyumun, Hakamun, Adlun, Qudusun, Sayajalu Allahu ba'da usri yusra. Let me repeat again slowly, slowly so that you understand better. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fardun, Hayyun, Qayyumun, Hakamun, Adlun, Qudusun, Sayajalu Allahu ba'da usri yusra. Sawa bwana ndugu yangu? Ehe, basi dua yenyewe ndio hiyo tu. Hiyo tu. Majina sita. Sasa ndugu yangu, kabla sijakutoa hapo, nataka nikupatie yale majina saba mengine niliyokuambia nitakupa. Majina saba, majina matukufu saba na manufaa yake. Sawa? Anasema kama unataka kupata ufumbuzi wa matatizo yako, basi pia unaweza kutumia majina haya Subhanahu wa Ta'ala manane yafuatayo. Yaani wewe una matatizo, una shida zimekuzonga, vile vile una mitihani na kuandama, hakuna chochote kachokuwa unakifanya ukatoboa. Umehangaika kwa waganga mbalimbali, nenda kwa huyu, nenda kwa huyu, nenda kwa huyu, bado matatizo yako pale pale. Umekwenda kwa mashehe mbalimbali, nenda huko, nenda huko, nenda huko, bado shida iko pale pale. Sawa, mwisho wa siku sasa umechoka, sasa unataka msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unataka msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba mimi sasa naomba msaada Mungu, sasa mimi nimechoka, anni maghlubun fantasir. Sawa, nataka msaada. Basi ndugu yangu, hey, tumia majina haya, Allah atakupa ufumbuzi wa matatizo yako. Yaani kwamba kwa matatizo haya ufumbuzi wake, tumia hivi, tumia hivi, tumia hivi, ama fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na utakapofanya basi ndio matatizo yako yamekwisha. Pengine tu madharau yetu ndio yatatufanya kuwa sasa kutofanyikiwa katika maisha yetu. Haya majina yenyewe ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Ghafuru ya Rahim, ya Ghafuru ya Rahim, ya Mujibu, Ya Mujibu, ya Atufu ya Rauf, ya Atufu ya Rauf, ya Atufu ya Rauf. Kaf ha ya ain sad, kaf ha ya ain sad, kaf ha ya ain sad. Ha mim ain sin qaf, ha mim ain sin qaf, ha mim ain sin qaf, ha mim ain sin qaf. Sawa? Alafu unasoma hivi. Alafu mwisho kuna maneno madogo ambayo nitakwambia. Haya maneno nayo unayarudia. Haya majina yote kila moja unarudia rudia mara saba, mara saba, mara saba. Baada hapo kuna maneno madogo utamalizia mara saba. Lakini kabla sijakupa maneno haya mara saba, kumbuka ni mimi wako Sheikh Murithi wa Kenya, nakuletea madarasa haya nikiwa katika nchi ya Kenya. Sawa? Vile vile namba zangu simu ni 0792090375. Ukiwa unanifuatilia madarasa haya, unakuomba vile vile ulike, ushare na kusubscribe katika chaneli yangu hii pendwa ya Sheikh Murithi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Kwa hivyo ni maneno gani hayo? Maneno mazito yenye siri nyingi, yenye faida nyingi, yenye miujiza ya aina yake. Lakini inshallah wewe utakapotumia lazima utapata majibu tena kwa wepesi zaidi, pasipo kuchelewesha. Utadumu kuisoma biidhnillah. Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na kwa kudra zake lazima akuoneshe vitu mbalimbali na lazima akuoneshe ufumbuzi wa matatizo uliyokuwa nayo. Huenda pale matatizo yako ulikuwa umerogwa na shiriki na kichawi, ulikuwa umerogwa umetumiwa majini mabaya wa kuharibia maisha, au ulikuwa wewe umefanywa nuksi kali, au kuna nuksi ya majini au vijicho vya majini, hujui utafanya nini. Sawa, basi Allah atakuonesha ufumbuzi wa matatizo uliyokuwa nayo. Wacha nikupe majina hayo, yani maneno hayo ni maneno gani? Na haya majina vile vile utasoma mara saba, kisha ndo utaomba haja yako. Yani maneno haya ni haya: Allahumma bashirni bima intadharahu minka wa anta khairul mubashirin. Allahumma bashirni bima intadharahu minka wa anta khairul mubashirin. Allahumma bashirni bima antadharahu minka wa anta khairul mubashirin. Sawa, soma hivi mara saba, lazima utapata ufumbuzi wa kile kinachokusumbua kwa namna moja ama nyingine. Hii ni siri nimekupa. Bado kuna vitu vingi vya maajabu, vitu vingi vya siri sijakupa. Tosheka na hiki nilichokupatia leo. Inshallah masiku mengine yanayokuja nitakuja nikupe siri za maajabu kutoka katika vitabu vya siri na maajabu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, wabillahi tawfiq. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.